There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We, ripoti za hivi punde. OCS is very happy. OCS is very happy. You know my people, I always tell you, ukitaka kujua yule mtu ambaye ni rafiki yako, utamjua wakati wa dhiki, wakati wa taabu, wakati wa shida. That is when you will define who is who, who is your friend and who is not. Hii mambo ya Senior Dave imenifundisha mengi sana, mengi sana. Sasa hivi OCS is somewhere sitting down, hakikula anacheka mpaka meno ya mwisho inaonekana. Manake kivyake venye anaangalia mambo, anaona the plans ambazo alikuwa nazo zimeenda zikifanikiwa, zimeenda zikifaulu. That is why OCS is happy and he will remain to be happy as long as anaona mambo yakiharibika kwa Senior Dave. Maana kwake yeye haoni kama mambo inaharibika. That is unhappiness kwake, manake hapatikani sasa. Kile chenye alikuwa anakitaka amekipata. Kwani you think atakosa kucheka? Atakosa kucheka. Manake the plans ambazo amekuwa akipanga ameishi kufail. Mpaka sasa hivi bado amefail, lakini kwa sababu ya ile ujinga ambayo ako nayo anaona ni kama amefaulu. Si kufail, amefail. Hajui, akiona the deal is too good anafaa afikirie mara mbili mbili. Remember, jana niliwaambia OCS ndiye alitoka Lamu akapita Mombasa akakoroga mfalme. Yaani akageuza ile kasi yenye Rashid alikuwa amefanya akaigeuza the other way round. Ikawa sasa imekorogeka, imekuwa mbaya. OCS akatoa onyo kwa Senior Dave akimwambia atoroke Kenya, ame. Lakini ujumbe wake hakuutoa direct, alipea kutoka kwa mfalme. Sasa hivi anafurahi manake anaona Senior Dave ni kama hayuko. Senior Dave ni kama ako si. That is the happiness ya OCS. Maana kama unaweza ukakumbuka from the beginning, OCS alikuwa anang'ang'ana sana ile studio ya Senior Dave ifungwe. Na yeye alikuwa anaamini akiona studio imefungwa, milango imerudishwa, kila kitu hakifanyi kazi, hapo sasa atakuwa amefaulu. Sasa si unaona hii kutoposti, kutulia tu kidogo, kuna mfanya anaona ni kama ashakuwa mbabe, ashafika. Sasa is somewhere laughing, akicheka. That is how I wanted. But there is something I'm asking myself. And I also asked Senior Dave, but kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mengi mpaka that is why niliwaambia at first tumwambie Senior Dave. Manake mambo mengine mpaka ni kama amesahau ni nini kinaendelea, ni nini, what's going on. Na nimemuuliza swali kumuhusu Kibet. Kibet bado yuko jela ama ametoka ama kuna nini? Akaniambia hajui. Hajajua what has happened.
Manake while he was away, kuna mambo kadha ambayo yalikuwa yamefanyika. While akiwa hayuko, mambo mingi mingi yamefanyika mpaka ndio sasa anakaa aanze kuangalia angalia ataanzia wapi, nitafika wapi, ni nini kitakuwa. Na ile ugonjwa pia ilikuwa inamsumbua. Alikuwa anaonekana kama ni mzima, lakini niliwaambia in my first video alikuwa si mzima. Zile dawa walikuwa wanampatia zimemuaffect. But we believe he will be okay, maana ameniambia hali si mbaya vile, atakuwa tu sawa. Ni maombi tu, tuzidi kumwekea maombi. Na hawa maadui ambao wamecheka na wamejiandaa vikali kwa ajili ya kupambana, sisi tunawaachia Mungu. Kabla hatujafika kwao, kabla Senior Dave hajarudi katika ile hali yake ya kawaida, asettle vizuri ili awakujie, ni Mungu tunatanguliza mbele. Because you know, maana nilikuwa naona hata Director J naye pia amepigwa na pigo hivyo hivyo. Hata kile chenye walifanyia gari ya Director J, my friend, is not something ambayo unaweza ukakaa hivi ukasema ah, ni pigo, ni pigo. Gari kuwekwa injini na imewekwa chumvi, hiyo ni gari imeharibiwa. Halafu from there timu Senior Dave wote wote hawakuwa wanasikia vizuri, you know the climate ya Lamu nini. Director J mlimuona bado alikuwa hospitali. Mungu awasaidie na Mungu awalinde mpaka watakapokuja na kazi iendelee, tuzidi kuweka mikononi mwa Mungu. Na hawa magaidi, I'm telling you, hawa magaidi ikibidi mtu kama OCS, we will organize and go to OCS's press. Si niliwaambia ile last time ni venye tu nilikuwa nimeambiwa wacha kwanza tutulize tu kidogo. Lakini OCS manake yeye ni tishio sasa. Ni tishio hata kumuliko Bravo. Kwa sababu Bravo ni raia, Senior Dave ni raia, lakini OCS ni mtu wa serikali. And yuko kwa serikali na anajua sheria. Na anajua vile anaweza akaleta kitu akakuwekelea hii kitu ni hivi na ukafungwa ni hivyo. Na anatumia hiyo cheo chake kufanya haya mambo yote yenye unaona yanafanyika. Sasa hivi anafurahi, anacheka, kisha na maana Senior Dave anaumia. Kisha na maana asamharibia Rashid. OCS sasa yeye anafurahi, maana hiyo mipango yote ni yake. But I'm telling you my people, tuwe tu united, tutulie, wacha wacheke. This is the time ambayo wamepata sasa, wanacheka kabisa, meno inaonekana. Lakini baada ya kicheko they will start crying. I'm telling you, they will start crying. Unajua kuna mambo mengi ambazo nimeweza kuzungumza na timu Senior Dave, mengine siwezi nikazungumza hapa, na ameniambia kabisa mambo mengine hatuwezi hai kuyaweka live. Kile kitu ambacho niliwapitishia tu kidogo, kesi bado inaendelea, iko chini. Hiyo hiyo naye aliniambia hiyo si haja mbaya, hata nikisema ile barua yenye ilikuwa inatoka Lamu ifike Nairobi ya koti ilienda sawa, hiyo haina shida. And then kuna mambo yanakuja concerning ile case and the lawyer. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. Mambo mengine si ya kuupdate hapa, manake imegundulika adui yuko on, adui yuko kwa hizi channel zote, na adui anaangalia na anajua the moves ambazo zinafanyika. But tuendelee kuombea team Senior Dave. Mungu awabariki.